Sema ninakataa. Weka mkono wako juu, sema ninakataa kuwa makao ya waganga na wachawi. Sema ninakataa kuwa makao ya waganga na wachawi. Sema ninakataa kuwa makao ya waganga na wachawi. Ninakataa kuwa makao. Weka mikono yako juu, sema ninakataa kuwa makao ya waganga na wachawi. Sema ninakataa. Sema ninakataa kuwa makao ya waganga na wachawi. Ninakataa kuwa makao ya mateso na masumbuko. Sema ninakataa kuwa makao ya madeni na masumbuko. Sema ninakataa kuwa makao ya mateso na masumbuko. Ninakataa kuwa makao ya madeni na masumbuko. Kataa, kataa, kataa kila makao yote ambayo uliwekewa na wachawi na waganga. Kataa kuwa makao yote ya waganga na wachawi. Kataa kuwa makao yote ya wachawi na waganga. Kataa kuwa makao yote ya wachawi na waganga. Kataa kuwa makao yote ya wachawi na waganga. Kataa kuwa makao yote ya wachawi na kataa, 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 kataa. Kataa kuwa makao yote ya wachawi na waganga. Kataa kuwa makao yote ya wachawi, yote ya waganga, yote ya wachawi. Kataa kuwa makao, kataa kuwa makao yote ya wachawi, wachawi na waganga. Kataa kuwa makao yote ya wachawi. Kataa, kataa.
Mimi ni nani, Mungu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani, Yesu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani, Mungu wangu?
Baba, katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulinua. Mfalme, ulisema kile nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa. Nakataa na mateso, masumbuko na mahangaiko. Natangaza ibada hii kwamba inakwenda kufungua wengi na kuleta mafanikio. Mipango mibaya ilikuwa imepangwa na wachawi na waganga haitakuwa na nguvu wala mamlaka, bali ushindi uliozidi wa mwanadamu utakuwa na mapendo hawa. Bwana, nakuomba ibada hii na ikabidhi mikono mwako, ili kila dhabihu tunakwenda kufanya mahali hapa, Mfalme, ikubalike mbele ya uso wako na mbele ya malaika wako, kwa jina la Yesu, amina. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Mpe Yesu sadaka nzuri kabisa ya makofi. Na kila mmoja na aseme amen. Nataka usalimie watu wawili watatu, waambie wa karibu sana ndani ya helikopta. Watu wawili watatu, waambie wa karibu sana ndani ya helikopta. Usimwangalie vibaya ati kwa maana amevaa smart kuliko wewe. Wewe msalimie vizuri. Mungu anakwenda kukubariki sana. Naona yule ako na nguo mpya hataki salamu sana. Kama unaona hataki salamu, nenda kwa mwingine msalimie, mwambie karibu sana ndani ya helikopta. Na useme amen. Na useme mara nyingine amen. Bwana Yesu akubariki na utende mema. Unapoona umefika hapa unashukuru Mungu sana. Sema amen. Sababu hapa ndio ukifika wachawi waganga wote wanakimbia. Sema amen. Unapoingia kwa ule mlango hakuna mchawi ama mganga atasumbuana na wewe. Sema amen. Na mambo mengi ambayo haukujua kule kwingine utayajua hapa. Sema amen. Hata kama ni mtu aliyekuendea aliyefanya nini utajua leo. Sema amen. Ambia mwenzako utajua leo. Mwambie utajua leo. Sema amen. Tumepewa roho wa kujua vitu. Sema amen. Ye Yesu anakutana na mama Msamaria, anasunguka tu, anasunguka tu, anauliza shida ni gani? Nakwenda wapi? Anasema tafuta wale waombao katika roho na kweli. Sema amen. Yaani wale waombao katika roho na nini?
Yaani wanaomba na roho tena na kweli. Sema amen. Baada ya hii ibada hakuna mchawi wala mganga atakibisana na wewe afaulu. Kama unaamini sema amen kwa sauti. Mwenye mamlaka yote. Hakuna mwingine aliye kama yeye. Anza kushukuru Mungu, anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu.
Mimi najua
Anza kushukuru Mungu. Hata kama unapitia hali gani, anza kushukuru Mungu. Bwana anakwenda kukusaidia. Bwana anakwenda kukushughulikia. Anza kushukuru Mungu, anza kushukuru Mungu. Yeye ni Bwana ama Bwana. Yeye ni mweza yote. Yeye ni mwenye nguvu. Yeye ni mwenye mamlaka. Anza kushukuru huyo Mungu. Anaenda kukusaidia. Anaenda kukupigania. Anaenda kukusaidia.
anaishi mimi.
Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kulinua. Mfalme, ulisema kwamba yana nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa. Nakataa na pepo yote ya kurushiwa na kutupiwa. Pepo yote mtu alikuwa amerushiwa ili ahangaike na akose mwelekeo. Ndiye anaangamiza na kufuja kwa jina la Yesu. Nakemea uchawi, nakemea laana, nakemea ajali, nakemea mikosi, nakemea laana. Pepo yote ya kurushiwa yote ninaikemea. Na kuanzia dakika na masaa haya natangaza baraka na mafanikio katika maisha ya kila mmoja. Kuanzia sasa hivi naenda kuendelea. Simama kwa Mungu wako, weka mikono yako miwili juu. Nataka umuombee yule dada yako, yule ndugu yako aliyoko nyumbani, dada yako, ndugu yako. Nataka umweke mbele za Mungu yule dada yako, yule ndugu yako. Yule dada yako, yule ndugu yako, nataka umweke mbele za Mungu. Yule dada yako, yule ndugu yako, nataka umweke mbele za Mungu. Yule dada yako, yule ndugu yako, nataka umweke mbele za Mungu. Mungu amsaidie, Mungu amshughulikie, Mungu amshindanie. Yule dada yako, yule ndugu yako, nataka umweke mbele za Mungu. Yule dada yako, yule ndugu yako, nataka umweke mbele za Mungu. Yule dada yako, yule ndugu yako, nataka umweke mbele za Mungu sasa hivi. Bwana anaenda kumsaidia. Popote amesimama, popote amekaa, popote yuko, nataka umweke mbele za Mungu. Yule dada yako, yule ndugu yako, Mungu amguse kule yuko. Kila mapepo, kila mashetani, kila mipango yote ya mwovu ibilisi, yote akapata kushindwa kwa jina la Yesu. Yote akapata kushindwa kwa jina la Yesu. Yote akapata kushindwa kwa jina la Yesu. Kila maroho yote mabaya, kila maroho yote ya uchawi, kila maroho yote ya uganga, kila maroho yote ya kurushiwa, yote akapata kushindwa. Yote akapata kushindwa. Yote akapata kushindwa.
Kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwake e Mwokozi na.
Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kusema ni asante. Mfalme, ulisema kwamba yale nimekataa duniani hata mbinguni nimekataa. Nakataa na maroho yote ya kurushiwa na kutupiwa. Kuanzia sasa hivi naenda kuendelea. Natangaza kila mmoja aliyehudhuria ibada hii mkono mwako Mfalme. Bwana msaidie, muonekane na mshughulikie. Nakemea nguvu zote za kibilisi. Nakemea pepo yote ya kurushiwa na kutupiwa. Kuanzia dakika hii natangaza mafanikio mengi zaidi. Kuanzia sasa hivi nataka kuendelea. Kwa jina la Yesu, amina. Sema amen. Mpe hii sadaka nzuri kabisa ya makofi. Sadaka nzuri kabisa ya makofi na useme amen. Nataka bila kupoteza wakati, nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Wakolosai. Nataka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Wakolosai 1. Wakolosai, unapotoka Wafilipi ndio unaingia Wakolosai. Sema amen. 1 mstari ule wa 26. Sema amen. Kitabu kile cha Wakolosai 1 mstari ule wa 26, Biblia inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote Bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake. Sema amen. Biblia inasema siri ile iliyofishwa tangu zamani zote, tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Huyu ni Paulo ambaye anasema siri ile iliyofishwa tangu vizazi vyote, yaani na maana hata babu yako siri hii hakuijua, hakuielewa. Sema amen. Anasema siri ile iliyofishwa tangu vizazi vyote na tangu vizazi vyote. Sema amen. Hebu ambie mwenzako hiyo siri utaijua leo. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo anasema siri ile iliyofishwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Yaani ina maana kwamba waliotangulia siri hii hawakuijua, lakini wewe utaijua siku ya leo. Sema amen. Paulo anasema siri ile iliyofishwa tangu vizazi vyote, tangu watu wote wa zamani wote walifishwa, lakini sasa Paulo anasema imefishuliwa. Sema amen. Na Paulo anasema imefishuliwa kwa watakatifu wake. Kwa hivyo sio wote, ni kwa wale walio watakatifu. Na hiyo ndio kitu nataka ujue siku ya leo. Ile kitu wazazi wako hawakujua, wewe utajua kwa jina la Yesu. Ile kitu madugu zako wakubwa hawakujua, wewe utajua kwa jina la Yesu. Paulo anasema siri hiyo, ambaye anasema ni siri ambaye vizazi vyote hawakuijua, lakini sisi tutaijua. Sema amen. Mtu mmoja alikuwa anateseka sababu ya mtoto wake. Mtoto wake alikuwa na shida ya kushindwa kupumua, na alikuwa anasumbuka kwa sababu ya mgongo, na miaka yote kaliishi kama kamelala. Sema amen. Tangu huyo mtoto azaliwe aliishi kulala. Alikuwa anakaa amekujana namna hii na kuongea na miaka 6. Mtoto anastahili kuongea na umri mgani? Yeah. Miaka 10. Mwaka 8. Mwaka 1. Ndiye anaanza kusema ma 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 ba ba ba. Yeah? Lakini kuanza kusema baba baba anaanza lini? Mwaka. Kwa hiyo ina maana akiwa na miaka 2 anastahili kuongea sawa sawa. Sema amen. Aseme nataka maji naumwa na kichwa. Sema amen. Naenda shule. Umeamka saa ngapi? Anasema nimeamka saa 10. Kwa hivyo anajua kuna saa, kuna masaa fulani. Anaulizwa umeamka, umeamka saa ngapi? Saa 10. Umekula, ulikula saa ngapi? Saa 10. Sema amen. Lakini huyu muda wa miaka 6 hakuwahi ongea. Alikaa kitandani. Alikuwa amekuja na namna hii. Sema amen. Sasa yule mama akawa anasumbuka na mume wake, wakakwenda hospitali. Daktari anasema kwamba mtoto anapiga kila bisha, anasema mtoto hana shida. Wenda siku moja ataja azungumza na kutembea. Sema amen. Kwa hivyo wakaendelea tu na malezi na nini na nini, lakini bado mtoto akawa na shida. Walianza kutembelea hospitali akiwa na umri wa miaka 4. Wanaenda hospitali, wanafanya nini, wanafanya nini mpaka kwa kimila, lakini asiweze kutembea, asiweze kusugumusa, asiweze kusugumusa na asiweze kutembea. Kanakaa kamekujana tu pale. Sema amen. Baadaye yule mama mwezi uliopita ametazama kipindi yetu na akawa anafuatilia muda wa siku 2-3 hivi. Sema amen. Na baadaye mume wake alipofika nyumbani jioni, wakaweka kile kipindi, wakaanza kutazama. Mama akamwambia, hii mtu nimemtazama jana na nimetazama leo. Bwana akamwambia, na anakaa anaongea vitu ambayo sijasikiza kwingine. Sema amen. Kwa hiyo wakasikiza, ilipofika masaa kwenda kulala, wakashindwa kulala. Akasema kwani anaomba saa ngapi? Sasa ikafika masaa ile ya kuomba. Sasa wakiwa pale kwa nyumba, nikasema nyosha mkono wako pale popote huko niombe na wewe. Sasa wao wakashika mtoto wakaanza kuomba na mimi kwa TV. Sema amen. Sasa wakati niliomba na wao wakaenda kulala.
Usiku wakaanza kusemesana wenyewe, na mtu huyu mambo anaongea, twaweza kumtembelea tukajue ni kitu gani inamtatiza mtoto wetu. Sema amen. Sasa asubuhi ilipofika, sasa ni usiku wa Jumatano, Bwana akasema mimi siendi kazi, nimeomba ruhusa asubuhi kwamba mama jiandae twende tukamuone mtu yule wa Mungu. Sababu nimepiga simu huko asubuhi na mapema, na wakasema kwamba tukienda kanisani watatuona. Sema amen. Wakatoka huko upande wa Ruiru wakaja mpaka hapa. Sema amen. Mama na baba na mtoto wao kanakaa namna hii. Ukiona mtoto ana umri wa miaka 6 utakataa, utadhani ana miaka 3 na kitu. Shetani ashindwe. Sasa wakati ule amemleta mtoto, tumeanza kuzungumza. Nimemwangalia nikamwambia kuna mama mmoja waliishi na yeye, alimtoa nyumbani, ambaye alikuwa rafiki ya dada yao bwana. Sasa yeye ndiye alikuwa akitoka nyumbani anakuja anafanya biashara ya manguo. Sasa wakati anakuja Gikomba kununua manguo, lazima angekuja kulala kwao. Na akija kulala, na ni mtu ana biashara, alikuwa anakaa siku 2 3, anakuwa pale anasaidia ule mama kumwoshea mtoto na nini na nini. Lakini alikuwa na kitu kibaya. Sasa yeye ndiye mimi nikamwambia sasa, daktari alisema haoni ugonjwa wowote wa mtoto, lakini mtoto huyu amefungwa na shetani. Na kuna mtu kutoka nyumbani, muuzaji wa manguo, yeye huja kulala kwenu na anakaa siku 2 3. Yeye ako na kitu ambaye akija lazima anajifanya sana ana msaada mkubwa kwenu, na yeye ndiye umuosha mtoto huyu. Kwa nini akija kila wakati lazima akusaidia kuosha mtoto? Ni mama nilimuuliza, kwa nini huyu muuzaji wa manguo akija kwako lazima alale na kesho yake lazima akusaidie, na kazi yenye nataka kukusaidia ni kukuoshea mtoto, tena na mpaka mafuta vizuri? Kwani hakuna kazi nyingine anaweza akafanya? Lazima akuoshea mtoto wako. Una mtoto mwingine? Nasema hapana, ni huyu tu ndio. Kwani lazima akuoshea mtoto wako? Hawezi fanya kazi nyingine pale ndani ya nyumba? Mama kastuka, kaniuliza kwani ana nini? Nikamwambia sitaki kusungumuza kwa ajili yake sana, lakini swali yangu ni mbona akija kwa nyumba yako kwanza lazima alale, kesho yake lazima ajaribu juu chini akuoshea mtoto wako. Hata kama uliosha jana, lazima akwambia huyu mtoto wacha nimuoshe, wacha nimuoshe. Lazima aome maji na amuoshe mtoto wako, na ni mtoto mdogo. Kwani kitu gani anapaka mtoto wako? Shetani ashindwe. Akasema hapana, huyu mtu ni wa kwa kina mume wangu, ni kasini wao, ni marafiki sana, hawezi fanya kitu kibaya. Nikamwambia sawa, wewe hivyo ndivyo unavyosema, lakini nimejuaje kuna muuzaji wa manguo ambaye anafanya biashara ya manguo, bali yeye hutoka nyumbani anakuja analala, na lazima kesho yake kazi yenye anataka kusaidia kwa nyumba ni kukuosha mtoto wako. Hebu katazame sasa, mtoto ameshindwa kusugumuza na mtoto ameshindwa kutembea. Huyu mtu atakufanyia mtoto wako kuwa kiwete. Shetani ashindwe. Haya, nikamwambia basi wacha na tuombe. Jina la Bwana libariki. Na ukitaka kujua mtoto wako hana shinda, wacha niombe kuanzia dakika hii, ilikuwa Jumatano. Sema amen. Wacha niombe kuanzia kesho ni Alhamisi, mtoto wako ataanza kuzungumza. Si useme amen kwa sauti. Tutakaa leo, kesho ni Alhamisi, mtoto wako ataanza kuzungumza. Sema amen. Usimweke katika kitanda tena, ataanza kujifunza kutembea. Sema amen. Lakini yule muuzaji manguo yule, ukimruhusu tena kuosha mtoto wako, atamharibu. Sema amen. Na ndio leo nataka ujue siri ile watu wa kwenu wanaweza kuwa wamekufishia wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Sababu unapomwona mtu anateseka, mtu anasumbuka, kuna yule anayechangia kuhangaika kwake. Sema amen. Unapoona mtu mlevi analala mtaro anafanya nini, ameshindwa kuendeleza boma lake, kuna yule anayechangia kuhangaika kwake. Na ombi langu siku ya leo, baada ya hii banda, yeyote atakayejaribu kukuloga, natangaza kisirani juu yake. Sema amen kwa sauti. Na ndio Paulo anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani na tangu vizazi vyote. Sema amen. Yaani madugu zako hawakujua kwamba kuna wachawi, madada zako hawakujua kwamba kuna wachawi, lakini hiyo siri ndiyo nimekuja kuvishua, kusema anayetembeza paka juu ya nyumba yenu huyo ni mtu mbaya. Na baada ya hii banda, hiyo paka inatembea juu ya nyumba yenu, imrudie anayeituma kwa jina la Yesu. Sababu ile paka huenda ikawa ina siri. Sema amen. Na ndio unaona inapotembea juu ya nyumba lazima mnagombana. Inapotembea karibu na mlango wako lazima kisirani inatokea. Sema amen. Na ndio Paulo anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote, tangu vizazi vyote. Sema amen. Yaani hata babu yako hakujua, lakini wewe utajua. Biblia inasema utakapofahamu kweli, ukweli itakuweka huru. Yaani na maana kwamba kweli ile uliyefahamu, ile hujafahamu haiwezi kukuweka huru. Sema amen. Lakini ukifahamu kweli, mimi nasema kwamba ukifahamu kweli, utakapofahamu kweli itakuweka ile kweli umefahamu. Sema amen. Kwa hivyo ina maana ile yenye hujafahamu haiwezi kukuweka huru. Naomba uwekwe huru kwa dakika hii. Uwekwe huru katika nyumba yako. Uwekwe huru katika ndoa yako. Uwekwe huru katika watoto wako. Uwekwe huru katika maisha yako. Ile maono yako uwekwe huru. Sema amen. Na hizi siri ndio zinatesa watu wengi. Watu wengi wanahangaika kwa sababu kuna watu wamewafishia siri. Sema amen. Anajifanya ni rafiki yako, lakini amekuja na dawa. Amejifanya ni rafiki yako, anaurusia nambari yako ya simu, lakini yeye nia yake ni kuhakikisha amesabaratisha maisha yako. Na baada ya ibada ya leo, chochote wamekufanyia inakwenda kuwarudia. Hata kama mtu alikuja kwenu akijifanya rafiki wa mama yenu, haki ya Mungu, baada ya ibada ya leo, chochote walikufanyia lazima iwarudie. Sema amen. Nilikwambia niliona shida moja, mtu mmoja alikuwa anakuja kwetu. Sema amen. Nyakati hizo nilikuwa kijana mdogo. Yeye alikuwa anakuja kwetu, alijifanya kuwa ni rafiki wa mama yangu. Alikuwa akija kwetu kulala kwetu na kwake sio bali. Sema amen. Na mimi hii mambo ya kuona mambo ya siri nilianza zamani. Na ninaomba siku ya leo hata wewe Mungu akupee roho ujue wale wako na siri mbaya, wale wako na siri mzuri. Wewe ukao unakaa na jirani lakini ako na siri mbaya. Ako na nini? Ako na siri mbaya. Anajifanya mko na yeye na huku yeye anakuangamiza. Anajifanya yeye ako pamoja na wewe na huku anauliza utafukuzwa lini. Sema amen. Yaani tunaishi na watu wako na siri mbaya. Sema riswa. Shetani ashindwe. Kuna mama mmoja alikuwa anajifanya kuwa rafiki ya mama yangu, alikuwa anakuja kwetu nyumbani kutembea. Sema amen. Na mara mingi kukakuja mgeni, alikuwa anakimbia kutoka kwa nyumba yake anakuja kwetu. Na atatoka mgeni huyu akienda. Shetani ashindwe. Na baadaye nikakaa, nilipokuja Nairobi nikakuja nikakuwa mhubiri. Nikaenda nyumbani siku moja. Sema amen. Nilipofika nyumbani nikapata mama yangu. Wakati tunazungumza kidogo, nikasikia huko nje ameitana. Kasikia ameitana, nauliza, mama Wahome. Mama anaitika akiwa kwa jiko. Sema amen. Nimesikia uko na mgeni. Na unajua huko kwetu kuna mamiti mamiti. Sasa unashangaa alisikia akiwa wapi? Wanapenda sana kuchungulia mambo ya wageni. Sema amen. Wapendwa, leo nitawaombea sana. Na ombi langu ni kwamba mfunguliwe. Aliyokuwekea siri mbaya imrudie. Aliyokuwekea siri mbaya kisirani imrudie.
Ule mtu anasema kwamba amesikia kwamba kuna mgeni. Mama kwa mwambia ni Wahome alikuja karibu. Sema amen. Ule mama akaingia ndani ya nyumba ka. Sema amen. Dakika kidogo akatusalimia kwa jiko. Unajua nyumba za nyumbani jiko inajengwa nje. Acha kujifanya atakuwa nini hivyo. Jiko iko nje na alafu mahali mnalala ni kando. Si ni kweli? Sasa mnashangaa ameingia kwa jiko ametupata na mama yangu ametusalimia na anajua pale watu wanalala hakuna mtu. Dakika moja ametoka kwa jiko ameenda kula kwa bedroom. Si unaona hao ni watu wasio na adabu. Shindwe kwa jina la Yesu. Shetani ashindwe. Sasa ametoka huko ameingia kule anaenda mpaka kwa kile kibeti. Lakini Mungu ni wa ajabu, wanaume wabebi kibeti kama wamama. Sema amen. Wakati amerudi pale tukaanza kupiga story na mama, tunazungumza nini? Chai ikaiva, chakula ikakua. Sema amen. Tukakula, ikafika masaa ya jioni, tukakwenda kulala. Sema amen. Imagine na ule mama na kwake si bali, hataki kulala kwenda kwake. Anataka kulala. Mama naye anampea mahali ya kulala. Sema amen. Lakini kwa sababu nilikuwa nimeanza kuhisi kitu kibaya. Sema amen. Unapokutana na mtu mbaya, kuna vile utasikia tu kwa moyo wako huyu mtu ni mtu mbaya. Sijui kama ushawahi sikia hivyo. Yaani umekutana na mtu unasalimia, mnaongea, lakini yani spirit yako inakuonyesha huyu mtu ako na maneno. Sema amen. Mara mingi unasikia ni kama nywele inasimama, unasikia moyo unapiga piga, unasikia kiuoga fulani. Yaani ukimwangalia unaanza kusikia yani kitu kibaya. Natangaza kuanzia siku ya leo, Mungu akutie roho wake ndani yako. Unapokutana na wachawi, wachawi wanaanza kutetemeka. Unapokutana na waganga, waganga wanaanza kutetemeka. Unapokutana na watu wenye siri, wanaanza kutomboka siri zao, wanaanza kusema yale wamepanga, wanaanza kusema wenyewe. Ninatangaza kuanzia dakika hii, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta ili nikufungue siri waliokuwekea niing'oe siku ya leo. Siri waliweka kwa ndoa yako niing'oe siku ya leo. Siri waliwekea mama yako niing'oe siku ya leo. Sema ng'oa. Sema ng'oa. Sema ama mtaki ng'olewe? Hamtaki ng'olewe? Siri ni mbaya. Sema amen. Ambia mwenzako siri ni mbaya. Yaani unaishi na mtu lakini ako na siri ya kukuua. Unaishi na mtu lakini ako na siri ya kukuangamiza. Unaishi na mtu lakini ako na siri mbaya mbaya. Wakati amejifanya ameenda nyumbani, ameenda kwa mganga ili amalize kazi yako. Lakini kuanzia dakika hii natangaza kuanzia sasa na hata kuendelea, siri yote mbaya waliokuwekea ninaivunja kwa jina la Yesu. Siri yote waliweka kwa wachawi naivunja kwa jina la Yesu. Siri yote waliweka kwa watoto wenu naivunja. Sema ivunjwe. Yaani huyo mama amekaa nyumbani kwetu, amekula, amekunywa, tumefika masaa ya kwenda kulala, ameenda kulala na sisi. Sema amen. Lakini ilipofika mwendo wa saa 8, saa 6 ya usiku, moyo wangu nikaanza kusikia unapiga. Sema amen. Nikaanza kusikia uoga, ni kama kuna dogi chini ya kitanda. Nikaanza kusikia ni kama kuna kipaka ya mgeni iko chini ya kitanda. Shetani ashindwe. Wakati huo ni wa zamani, nilikuwa na kasimu kengine kalikuwa kanaitwa CM30. Sijui kama mlikapata, kalikuwa kanawakisha taa ya red. Sema amen. Yaani unakafinya hivi kakiwaka mara moja kanafanya titititi kanazimika. Nikasikia uoga, nikasikia uoga, nikaamuka, nikapiga nduru, nikatoka. Kwa hivyo nilipotoka baba yangu akasikia nimetoka, naye akashuka. Tulipokuwa tunaangalia tukapata yule mama anatembea na magoti chini ya kitanda. Huyo mama kitu gani alikuwa anafanya? Anatembea chini ya kitanda. Kabla nikimbia kuchukua silaha, baba yangu akanishika akamwambia, wewe mama toka. Hawa vijana wangu watakuletea shida, toka uma. Wachawi ni wabaya. Natangaza leo wafukuzwe. Wafukuzwe nyumbani kwenu. Wafukuzwe kabisa. Wachawi hawanaga adabu. Wachawi ni wabaya. Wachawi ni wabaya sana. Mchawi Mchawi, wacha nikwambie kitu, hana huruma na hana mtu wake. Nakwambia ukweli, mchawi hana nini na hana nini. Kwanza wewe ukijifanya rafiki wa mchawi, atakukaribia ndiye akumalize. Mchawi hana mtu wake, yaani ni mtu ana siri tu, yeye anakushekesha tu na anajua wewe amekusukumia asma. Wakati umeshindwa kupumua, yeye ndiye wa kwanza kukupigapiga kifua na anapigapiga akisema aende, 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 aende. Mchawi dawa yake ni moja, si kumkaribia ama kumwombea aokoke. Dawa ya mchawi, Biblia inasema na mwanamke mchawi na asiishi. Wewe ni nani unasema aishi? Shetani ashindwe. Na Biblia inasema na mwanamke mchawi na asifanye namna gani? Natangaza wote waliokuroga waangamie kwa jina la Yesu. Wote walioroga ndoa yako waangamie kwa jina la Yesu. Wote waliofanya kitu kibaya waangamie kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema yes. Mchawi ni mbaya, hanaga huruma na hana mtu wake. Sema amen. Sasa wakati baba alitoka akashika, mimi ndio yule mama, akatoka na yeye bio. Akarusha kitu gani nafanya kwa kitanda ya watoto? Akasema ati alikuwa atafuta njia ya kwenda choo. Na unajua kule nyumbani choo siko nje, hasiko chini ya kitanda. Tena natembea kwa magoti. Akachomoka bio, ndio huyo, ndio huyo, na haoni giza, ndio, na anajua njia, na ni usiku na kuna giza. Ndio huyo, ndio huyo, wi. Dakika kidogo ako kwake. Sema amen. Tangu siku hiyo baba yangu akamwambia mama, huyo mama simtaki hapa. Sema amen. Wakajua kumbe Mungu alinitumia kufishua siri. Sasa ningemwambia baba kuna huyu mama huja kutembea kwetu kwa magoti, baba angekataa. Ningemwambia mama, mama angefanya nini? Na ndio nashukuru Mungu aliyeniteua. Amenipa roho ya kutambua siri zote zimewekwa na wachawi na waganga. Ndio Paulo anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, Paulo anasema sasa imefichuliwa kwa watakatifu. Naomba siri ile imewekwa na aniko yako kwenu ifichuliwe leo. Tujue ni kitu gani aniko yenu ufanyie nyinyi. Tujue walipokuwa wanasosana na baba yenu ni kitu gani alifanya. Kwa sababu tunasikia tu waliongelea hapa kwa mpaka wa shamba. Ndio baba yako akaanza kuongea vitu hazieleweki. Shetani ashindwe. Nina mtu mmoja nilikuwa ninamwombea. Huyo mama, kuna mama alikuwa amemkopa pesa shilingi 200. Akamwambia nipe hii 200, nikiuza maziwa nitakurudishia. Sema amen. Sasa yule mama alipopeana ile 200, baadaye akakwenda kudai yule mama. Akamdai, akamdai mpaka akashoka. Si, wakati mwingine wakakutana kwa njia. Yule mama alikuwa na hasira. Akamwambia wewe una shida na wewe ukinifuata sababu ya 200. Akamwambia si haikuwa ya kukupea, ilikuwa ya kukukopesha. Kwa hivyo lazima urudishe. Basi akamwambia enda kule utaenda wewe. 200 kitu gani na shida ukinidai dai hapa. Sasa ule mwenye pesa alikasirika. Akakwenda kwa polisi. Sasa alipokuwa anakwenda kwa polisi, akatoka anaenda kwa polisi. Ule mama akamwambia enda kule utaenda. Enda. Sasa yule mama anamwambia nitaenda kwa polisi, akamwambia enda. Yule mama akatoka hapo anakwenda kwa polisi. Alipofika pale kwa police station, pale kwa OB, pale kwa kuandikisha, kujaribu kusukumusa alishindwa. Ulimi imejaa kwa mdomo. Ulimi imejaa, ulimi imejaa kwa mdomo. Na unaona alikuja kwake ati ana shida nini, akopeshwa 200. Mama angejua kwamba atafurishwa ulimi, akampeana ile 200. Hebu kamtazame unayemsaidia, ana shida ya kukuangamiza. Anataka 200 ili akutese. Yule anajifanya rafiki yako ambaye ukienda nyumbani unambebea vitu za nyumbani unamletea. Yeye anauliza wewe utafukuzwa lini na mume wako? Ndio Paulo anasema ni siri. Siri baya ya kishetani. Sema ninaikataa. Sema ninaikataa. Ni siri. Ndio Paulo anasema ni siri.
Ni siri mbaya ya kishetani. Na leo ninaomba nikufichulie siri waliokuwekea kwa maisha yako. Naomba nikufichulie siri waliowekea watoto wako, ili watoto wako wasisome. Kama wale watoto wengine wanasoma, lakini watoto wako hawasomi, kuna siri shetani ameweka. Kama wale wengine wamefanya harusi na kwenu nyinyi hamwezi kuoleka, mkioleka mtafukuzwa, kuna siri ya shetani. Na leo hiyo siri nimeletwa na Bwana niifishue. Wale mtakubali nitafishua yote. Sema amen. Bora ukubali tu ninene na wewe. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nifishue siri. Siri ya kazini yako, siri ya dada yako, siri ya mama yako, siri ya pasta wako, siri wa mahali mnafanyia kazi, siri ya mahali unaishi, siri ya mahali unatembelea, siri ya maisha yako, siri ya ndoto yako, siri ya nyumbani kwenu, siri yote leo nitafishua. Pigia Yesu makofi mazuri sawa sawa. Ambie mwenzako leo siri itafishuliwa. Sema amen. Leo ni siku ya kufishua siri. Hata kama uliwekewa na nani. Unajua hapa Nairobi kwanza nyinyi mnapenda kutembea sana mkiombewa ombewa huko. Na wengine mkienda ukienda akuombee anaona uko na kipawa. Anafunga wewe. Anamaliza ile kipawa. Anamaliza ile roho iko juu yako. Lakini leo nakuja kufishua siri. Ni vizuri siri ifishuliwe ndio uelewe unaishi maisha aina gani. Ni nani walikuendea? Ni nani wanakuharibia hii kazi yako? Sema amen. Wangapi wangependa siri ifishuliwe? Asante sana. Mungu awabariki sana. Jipigie makofi sawa sawa. Unajua wengine wanagojeka ugonjwa daktari asiyeweza kuutibu. Sababu ni ugonjwa wa siri. Unasikia saa zingine daktari anawaambia rudini nyumbani. Huyu mrudishe wapi? Sababu inafika level fulani daktari mwenyewe anakuja kuelewa hii ugonjwa ni ugonjwa wa siri. Na siri ni kitu baya sana kwa maisha ya mtu. Sema amen. Na ndio Paulo anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote. Sema amen. Yaani wengine sababu hawakupata mtu wa kuwafichulia siri, waliteseka tu, baadaye wakafa. Lakini wewe hautakufa. Wewe hautaangamia. Ndio sababu nasema kama walitesa baba yako, hawatakutesa wewe. Sema amen kwa sauti. Nataka wakati ule nitakuwa ninaomba. Leo nataka tu Roho afishue siri. Sema amen. Na dada yangu, ndugu yangu, ukitoka hapo unaenda kufaulu. Usidanganywe na mtu ya kwamba huwezi faulu. Wewe unaweza faulu sana. Kama ulishafika Nairobi, wewe no faulu. Unaweza faulu. Kama ni gari unaweza endesha. Pesa mingi unaweza shika. Kukula vizuri unaweza ukakula. Si useme amen kwa sauti. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wanakaa wakisema ati huku hakuna gari inaweza ingia, yako itaingia. Sema amen. Sema yangu itaingia. Sema yangu itaingia. Kwani wanaendesha gari wako na mikono ngapi? Macho wako na ngapi? Miguu? Na wewe? Si uko sawa sawa? Si uko sawa sawa? Ama uko sawa sawa? Mungu atakusaidia. Wacha tuangalie tu ile siri walifanya. Tena tuifishue. Tukuachilie wewe. Ukifika saa 10 mambo mazuri na kutendekea. Mambo mazuri na kutendekea. Sema amen. Nani amesema huwezi faulu? Utafaulu. Sema nitafaulu. Kanyanga chini, sema nitafaulu. Ndio saa nyingine unakasirika. Sema nitafaulu. Shetani ashindwe. Siwezi oreka tena, utaoreka na harusi. Si useme amen kwa sauti. Sema nitaoreka na harusi. Jina la Bwana libarikiwe. Dada mmoja alikuwa anateswa na mama ya mume wake sababu hapati mtoto. Shetani ashindwe. Anamshukia, anamdharau, anamuongelea vibaya. Sema anamwambia, hata anamwambia mtoto wake, ulikosa mwingine?
Huyu walikuwa wamekaa miaka 6 bila mtoto. Huyu hawezi pata, huyu hawezi. Shetani ashindwe. Anasahau hata yeye ana wasichana. Na vile anavyosema hivyo ndivyo nao watasemwa. Shetani ashindwe. Ndio wakasumbuka sana kwa sababu mama alikuwa anamdharau sana yule dada. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu walitazama kipindi kwa TV. Sema amen. Ule dada akamwambia mumewe, twende kwa huyu mtu. Huyu mtu anakaa anasema kweli. Twende tu. Sema amen. Wakapanga Friday moja wakaja. Mama akakuja mbele, baba akabaki nyuma. Sema amen. Mimi namwangalia namwambia hapana, nani amesema wewe usipata mtoto? Utapata. Utapata. Sema amen. Huyo mama ulimi yake ndio baya. Na kuanzia sasa nimeifunja kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuanzia sasa nimefanya nini? Walikaa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana akakuja nikamwambia unateseka kwa ajili ya kazi na mke wako. Kwani mama yako shida ni nini? Sema mama yangu anasema mke wangu asipata mtoto. Yeye ni daktari? Sema hapana, nimesema mtapata. Sema amen. Akaniambia hata mke wangu alitangulia hapa. Oh, kumbe saa zingine mnapangaka kukaa mtu kona kona ndio muone kama nitaona, nitawatoa hapa mtaamini nyinyi. Sema amen. Nikamwambia mambo ya mtoto nilimaliza. Sasa mimi nitakuombea wewe uende ufanyikiwe upande wa kazi. Sema amen. Sasa ndio wakatoka wakaenda. Wameenda wakakaa baada ya wiki 3. Sema amen. Mama ameanza ile nasikia kutapika, hakuli mingi. Si wewe unaelewa wewe. Akikula kidogo Bwana Yesu asifiwe. Anakaa Bwana Yesu asifiwe. Na unajua nyinyi mtanionyesha maajabu. Mzee ananipigia simu ananiambia mke wangu anatapika throughout. Shida ni nini? Nikamwambia ulitaka namna gani? Sisi tulitaka mtoto. Oh, basi wewe wachana naye, wacha atapike. Tengenezea managu na chakula mzuri ya kule. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Sasa wako hapa wako bali. Sasa wameniambia sasa wanataka ati baada ya ibada wiki nakuja enda hospitali mama apimwe kama ako sawa sawa. Kwani mama unataka hiyo kutapika tapika ni nini? Wewe jijasie wewe mwenyewe. Sema amen. Yaani leo nimekuja kuvuja siri. Sema amen. Hata kama kuna tajiri aliyekuambia wewe huwezi kujiajiri, nimekuja kufunja hiyo siri. Wewe utajiajiri kwa jina la Yesu. Madada zako na madugu zako wanakwenda kusaidika. Kwa maana leo nimekuja kuvunja siri ya wachawi, siri ya waganga. Tunataka kuona watu waliofaulu. Sema amen. Tunataka kuona watu waliofanyikiwa. Sema huyo ni mimi. Tunataka kuona watu walioendelea, watu walio na gari, watu weupe, watu wako na pesa. Kibeti iko na pesa. Hautaki kuona ati wakati mnaiba huku unawasha kibeti huko, ile inawachagwa haina kitu. Kitaka kujua mama kibeti iko na pesa, hata ashikwe na roho ndiye atashika kibeti sawa sawa. Sema amen. Lakini ukiona yule anaiba hata alisahau kibeti, ona kigitire kiu. Haleluya. Sema leo ni siku ya kufunja siri. Sema leo ni siku ya kufunja siri. Kwanza wale watu wanapenda kusema sema nyinyi vibaya. Tunafunja hiyo siri leo. Sema amen. Nina mtu mmoja alinunua gari. Alikuwa anaomba Mungu amjalie anunue gari. Na akapata pesa akakwenda akanunua gari. Kumbe gari alinunua, ilipofika kwa boma yake, shetani ashindwe. Gari ikakwama kuguruma na kutembea, akawekelea mawe. Shetani ashindwe. Sasa anakaa anatafuta mtu wa wiring, anaangalia, anamwambia hii gari iko na shida. Nunua hii, nunua hii. Aliponunua mara kadhaa akashoka, akasema sinunui tena. Akaona gari pumzi inaisha. Akatoa ile miguu akawekelea mawe, ikakaa hapo juu. Sema amen. Tangu anunue hiyo gari, ilitembea kutoka pale alinunua Mpaka kwa boma. Haikuwahi kutoka hata reverse. Ilikuja ikakaa hapo. Sema amen. Sasa mtu mmoja, rafiki yangu mmoja, ndiye alienda, huyu alikuwa anamwambia alinunua gari. Lakini siku zote alitaka abebwe na yeye. Ndiye akamuuliza, nani? Si uliniambia ulinunua gari? Akamwambia ninunua gari. Ninunua gari Pajero. Na mbona sijakuona naye? Ai. License yangu iko na shida. Basi twende niendeshe mimi mwenyewe. We twende, wacha niweke hao kwa mafuta. Hataki, unajua kuna wale hawataki kusema shida zao. Sema amen. Sasa alipombeba mara mbili tatu hivyo akamwambia hapana, wewe niambie shida. Si uko na gari mzuri? Niambie shida ni nini? Akamwambia enyewe, wacha nikwambie. Gari yangu iliharibika. Tangu niweke kwa boma haigurumi. Nimetafuta watu nimenunua vitu mingi mingi mpaka nimewekelea mawe hapo, unaona. Imekataa. Hata kidogo. Haya, wacha tufanye hivi. Nina pastor wangu, nataka tuende kwake. Sema amen. Na umusikize, sababu shida yenu hamsikizi. Wewe msikize tu. Sema amen. Wewe Mungu akamfunulia ni nini kuna shida gari yako. Sasa walipokuja nilimwambia kitu rahisi sana. Sema amen. Gari uliyenunua ni gari mzuri. Lakini mtu aliyekuuzia hii gari alikuwa na shida ya vitu vyake kuharibika. Alikuwa na lori imeharibika. Alikuwa na kisiagi kaharibika. Vitu vyake vilikuwa vinaharibika. Na kwa hivyo mtu huyo akaenda kwa mganga. Akaambia mganga kwamba vile vitu vyake vinaharibika na nini. Mganga akamwambia fanya hivi. Hii gari uko nayo hii Pajero hii, uza. Fanya namna gani? Uza. Yule utakayemuuzia shida zako zote za vitu kuharibika itahamia kwake. Hiyo si ni siri? Ama si siri? Hiyo ni siri baya ya shetani. Shetani ashindwe. Sasa yule mtu, huyu mtu alikuwa amemuulizaga huyu hiyo gari zamani. Na wakati ule naye huyu hakutaka kuiuza sababu ndio gari alikuwa anatumia. Sema amen. Alikaa akafikiria, akakumbuka fulani, akakumbuka huyu. Ndiye akampigia simu. Akamwambia, brother, hii gari ulikuwa ukitaka sana, nimepatwa na kashida. Nataka kuiuza. Akamwambia, nilikwambiaga uniuzie hii gari. Akamwambia, wakati hata naiuza sababu ya shida tu. Kama si shida siwezi iuza. Hii ni gari yangu mzuri sana ninaipenda. Shetani ashindwe. Akamwambia kuja kesho. Sasa naye sababu aliipenda, alienda akatoa pesa, akaja, akakuja na mechanic, akaangalia gari na gari ikasemekana ni mzuri. Akapewa account, akaenda akaweka pesa. Wakagurumisha gari, gari ikakwenda nyumbani kwake. Sema amen. Ilipofika kwa compound yake, alienda akapaki hiyo gari na haikutembea tena, hata kurudi reverse haikuwahi. Kwa sababu yule aliambiwa na mganga, uza hii gari, atakayeinunua shida zako zitahamia kwake. Hebu angalia. Akawa anaweka vitu mingi mingi na gari bado imekwama. Siri ya shetani. Siri ile iliyofishwa. Sasa mimi wakati amekuja ndio ninamwambia, uliyemnunulia hii gari shida zake ndio zimehamia kwako. Na kuanzia dakika hii nimemrudishia shida zake. Awashirie gari yako igurume. Sema amen. Sasa nikamwambia, sasa toka sasa hivi nenda katika boma lako, tafuta betri mzuri, gurumisha gari, uje nayo hapa nibariki. Sema amen. Ule mzee akaambiwa na rafiki yake, akamwambia, huyu pasta sio mchezo. Vile amekwambia fanya hivyo. Kama una pesa ya betri mimi nitanunua mpya. Huyu pasta sio mchezo. Vile amekwambia fanya hivyo. Wakatoka bio bio. Ule alikuwa na gari rafiki yake. Sema amen. Wakakwenda wakaenda wakaweka betri na nini na miguu. Kweka kifunguo, gari kaguruma.
Nimepewa neema na Mungu ya kufuja siri zote za wachawi, siri zote za waganga, siri zote zimewekwa kwa maisha yako, siri zote zimewekwa. Nimepewa nguvu na Mungu ya kufunja hizo siri zote. Gari kaguruma, ilipoguruma wakarudisha gari nyuma. Sema amen. Wakatoa kwa geti mara moja, wakakuja mpaka hapa kanisani. Gari na guruma na iko na injini mzuri, akasimamisha gari pale. Sema amen. Nikaingia ndani ya gari yake, nikakaa dakika moja, nikashukuru Mungu. Sema amen. Wale mtafunguliwa, wale siri zile zinawatesa zikitolewa, nanyi mkumbuke huduma hii. Najua wengi wenu mumetembea, mumeombewa, mumefanyiwa ukombozi, mumefanyiwa hata vitu mingi zaidi, lakini bado mashida inawafuata tu. Leo nimekuja kuwatolea siri iliyowekwa na wachawi na waganga. Leo nimekuja kufishua siri. Sababu Paulo anasema siri ile iliyofishwa tangu zamani, lakini sasa inakwenda kufishuliwa. Naomba nifishue siri inayosababisha madada zako wasioleke. Naomba nifishue siri inayozuia ndugu yako kufanyikiwa. Naomba nifishue siri inayozuia mama yako kusikia sawa sawa. Kama unaamini sema amen. Na nikishafishua hiyo siri, dada yangu, ndugu yangu, unakwenda kufanyikiwa. Unakwenda kufaulu sana. Mahali ulikwama utapita. Ile kazi walisema hakuna, utaipata kwa jina la Yesu. Ule mlango walisema wameufunga, nitakwenda kuufungua kwa jina la Yesu. Ile njia walisema haiwezekani, itawezekana kwa jina la Yesu. Nimekuja kufishua. Sema kufishua. Leo wacha tufishue zote. Wacha tufishue. Wacha tufishue yote. Ule mtu gari yake ikakuwa sawa sawa. Gari yake ikatembea mpaka hapa. Mpaka saa hii anatembeleaga hiyo gari. Akikaa kidogo, siku nyingine imeisha mafuta, akanipigia. Akaniambia imezimika, nikamwambia ni mafuta na wewe. Sema amen. Anakosa kuweka mafuta, sasa ananipigia, niambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu imezimika. Nikamwambia hiyo ni mafuta baba. Nataka nikiombea wewe, kama utakuwa na shida, ni shida ya kawaida. Tunaelewana? Kama utakuwa na shida ni shida. Unajua kuna ile ya kawaida na kuna ile si ya kawaida. Naomba ile isiyo ya kawaida saa hii ianze kuondoka kwako. Ianze kuondoka kwa maisha yako. Sema amen kwa sauti. Natangaza kama utakuwa na shida, ni shida ya kawaida, na shida ya kawaida huweza ukaweza kuitatua. Sema amen. Kwani wewe unapigaga simu ngapi M-Pesa inawekwa? Kama wamezuia M-Pesa zako saa hii, saa hii, ama hamtaki mambo ya pesa? Unajua mimi napenda pesa sababu mimi ni Mkikuyu. Sema amen. Hamtaki pesa? Unajua hata hizo siri zinasababisha hata maraini zenu kufungwa. Watu kutumia pesa kwa M-Pesa ni shinda. Lazima tutembee na dunia vile ilivyo. Sema amen. Wakati wa Paulo hakukuwa mambo ya M-Pesa, lakini sasa hii M-Pesa iko. Yeah? Ama iko? Nani hataki pesa hapa? Nani hataki pesa? Natangaza kuanzia sasa hivi. Ile siri wameweka. Sema amen. Nilimwona mtu mmoja. Mtu mmoja alishika kakitu kama kadasti hivi. Walikuwa wanafanya kazi na mwenzake na walikuwa wanazozana. Yeye alikuwa meneja mkuu lakini alikuwa anateseka na ugonjwa wa kisukari. Shetani ashindwe. Sasa akashika kadasti kadogo, inasemekana kalipatikana kasini. Akamwambia mwenzake, hii ni nini nimepata pale kwa carton? Alikuwa ameshika na mkono. Sasa akamwambia hebu, akashota kutoka kwa mkono wake akaweka kwa mkono wake. Akaanza kuangalia, akasema na inakaa nini? Na hii inakaa ile dust inatoka kwa bao. Unajua wakati bao zinapasuliwa na power saw, sawdust ile. Unajua? Sasa wanafanya hivyo, wanasema inakaa kama sawdust hii. Sema na imetoka wapi hapa kwa supermarket? Anza kuulizana, sema mambo ya shetani hiyo. Sasa akachukua akakwenda akatupa pale kwa bolea. Shetani ashindwe. Kesho yake alishindwa kuingia kazi, alilala.
Na hajawahi kosa kuingia kazi saa 12 asubuhi. Alikuwa anajisikia saa 5. Akaamuka, akakwenda kwa kasi. Hiyo siku akapeana kwamba alikuwa mgonjwa nini na nini, na sababu alikuwa anaelewana, akaamua basi ingia kazi kuendelea. Ilipofika saa 8 akaanza kusikia usingizi. Anasikia usingizi na anasikia usingizi imejaa kwa kichwa. Anasikia usingizi mwingi sana. Kamwambia mkubwa wake, mimi nitaanguka. Naomba nipate mahali ya kulala. Akamwambia, oi, hujapona? Kamwambia sisikii vizuri. Basi kuna store, kuna mahali wanataka kupumzika wakati wanakula. Akakwenda akakaa hapo. Alikaa hapo, alilala mpaka saa 3 wakati wanafunga, ndiye alienda kuitwa. Akamwambia, umelala sana, husikii vizuri? Akasema ni usingizi, hakuna mahali pananiuma, lakini nasikia tu usingizi. Alienda nyumba, akatoka na wengine wakakwenda kwa nyumba. Alipoenda nyumbani hiyo usiku alifika mwendo wa saa 4. Alilala hiyo usiku, mchana, usiku. Kesho yake ndiye anaamka saa 5 kwenda kazini. Muhindi hataki kumuona. Wewe natoka wapi? Wewe kisilani nafanya nini? Wewe kwenda, wewe hapana, toka. Sasa abi Muhindi atiko mapepo. Sasa anauliza, wewe natoka wapi? Wewe kitu gani? Toka kwenda, wewe toka. Akafukuzwa. Shetani ashindwe. Sasa yule mwenzake alipotoka akaleta kazini yake. Hapo hapo akaleta kazini yake. Akachukua nafasi ya yule. Shetani ashindwe. Sasa yeye baadaye amekaa, wakati amefutwa na nini, ndiye anaanza kukumbuka kale ka kitu alipata. Wakati ameanza kuteseka na amerudi mpaka nyumbani, ndiye anaanza kukumbuka hii kitu alipata, aliwekewa kwa mkono. Anatafuta hata vibarua kule nyumbani kwao Kakamega, na asipate hata mtu akumpea kazi ya kulima kwa shamba. Ndiye anaanza kukumbuka, kumbe ile kitu tulipata pale na mkubwa wangu, bado mkubwa wangu yuko kazini na nafasi yangu ilishukuliwa na mtu wao. Mimi niko nyumbani, vitu vyangu niliuza, natesekea nyumbani, na mkubwa wangu analeta watu wao kwa kasi. Ndiye akaanza kukumbuka, kumbe kuna watu wanaweka siri baya shetani. Kuna watu wanajifanya rafiki, kumbe nia yao ni kuangamiza wewe. Kuna watu wanajifanya wako karibu na wewe, kumbe nia yao ni kuangusha biashara yako. Kuna watu, na ndio Paulo anasema ni siri iliyofiswa, yani imefiswa, huwezi kuielewa. Ni siri imefiswa. Mtakaa na mtu mkule na yeye, mkunywe na yeye, lakini amekufishia siri. Hiyo siri inaanza kukula wewe pole pole. Inaanza kuangamiza wewe pole pole. Vile anakukaribia. Sema amen. Ama vile mnaongea na mtu unaanza kusikia unaingiwa na uoga. Unaanza kuona hatari juu yako. Naomba niombe sasa hivi. Ile siri imewekwa. Ile siri umefishiwa wewe. Siri ya kutooleka, siri ya kutofanyikiwa, siri ya kuhangaika. Mtu alikuja kwa nyumba yako na siri, akawacha ameweka dawa mbaya. Hiyo dawa ni siri ambayo imekuwa ikiharibu mambo yako. Unapoenda kufanyikiwa, kuna kitu inainuka, inasambaratisha mambo yako. Unapoenda kuamuka, ile kitu iliwekwa inakuja inasimamisha mambo yako. Natangaza kuanzia dakika hii, natangaza kuanzia sasa na hata kuendelea, kila siri iliwekwa kwa nyumba yako, kila siri iliwekwa kwa watoto wako, kila siri iliwekwa kule nyumbani, ninaiangamiza kwa jina la Yesu. Ninaiangamiza kwa jina la Yesu. Siri iliyowekewa ndugu yako, siri iliyowekewa dada yako, siri iliyowekwa na watu wenu, ninaiangamiza. Sema iangamie. Ni kitu huwekwa. Sema amen. Wanakuja wanaweka. Wanaweka. Wanaweza kukuwekea kwa kasi. Na ukitaka kujua kwa kasi yako kuna kitu imewekwa, customers watakuja. Wataona, lakini hawatanunua kwako, watanunua kwa jirani. Sasa hapo ndio unaanza kujua kuna siri kwa hii biashara yangu.
Sema amen. Ukitaka kujua uko na shinda, kuna kitu utajaribu wewe hautaweza, lakini mliosoma na yeye atajaribu na ataweza. Sema amen. Ukitaka kujua kuna kitu uliowekewa, utapata mwanaume wa kukuoa, atakupeleka mpaka kwao. Ikifika dakika ya kuishi pamoja na kupanga kila kitu, atakimbia na kuzima simu. Hapo ndipo unaanza kujua kuna siri niliyowekewa na ni siri ya kusambaratisha mambo yangu. Sema amen. Na ndio Paulo anasema siri ile iliyowekwa, siri ile iliyofichwa tangu zamani. Yaani huwa ni kitu ya zamani, sio kitu ya sasa. Sema amen. Lakini leo nimekuja kufishua. Nimekuja kufishua yote. Hata kama nilisafu kwenu, nakuja kufishua yote. Nitafishua yote ya wachawi na waganga. Nitafishua, nitafishua. Kama mtakubaliana na mimi. Leo nimekuja kufishua. Nimekuja kufishua siri yote ya wachawi na waganga. Nimekuja kufishua sasa ile kitu imezuia wewe kupata kazi. Nimekuja kufishua sasa ile kitu imezuia wewe ununue gari. Nimekuja kufishua sasa ile kitu imezuia maendeleo kwenu. Nimekuja kufishua sasa kitu iliyozuia wewe kwenda Ulaya. Nimekuja kufishua sasa kitu iliyozuia afya yako. Nimekuja kufishua sasa kitu iliyozuia uponyaji wako. Kama unaamini sema yes. Sema fishua. Ama hamtaki nifishue? Hamtaki nifishue? Leo nimekuja kufishua. Sema amen. Hapa nimekuja kufishua sasa. Hakuna msaha sasa. Wacheni nifishue sasa. Ndio tukue na watu walio na ushuhuda hapa. Sema amen. Tunataka kuona wasichana wakipanga laini hivi kwa laini ya kuoleka. Tunataka kuona ndugu waliopanga laini hivi kwa laini ya kuoa. Sema amen. Hata kama ni nyumbani kwenu wamefisha siri kwamba ndugu yako hataoa, ataoa. Kwa sababu leo nimekuja kufishua siri waliomwekea ndugu yako na dada yako. Lazima hiyo boma yenu wachawi na waganga watamuka na vinywa vyao kwamba boma hii kuna mwombaji anayeomba Mungu aliye hai. Sema amen kwa sauti. Haukuja ukuja tu, sema amen. Hapa mahali umekuja ni mahali ya kufishua siri zote mliowekewa na wachawi na waganga. Kama unaamini sema amen. Hapa mahali umekanyanga ni mahali ya kufishua siri iliyowekwa na watu wa familia yenu. Sema amen. Ati wameweka kwa mpaka wa shamba, tutafishua. Hata kama ni wewe utaenda kutoa, nitakuelezea utoe. Ndio boma yenu ikuwe sawa sawa. Tunataka kuona magari ikiingia kwenu. Tunataka kuona dada zako wamekaa vizuri. Hata kama imewekwa kwa mpaka, wacha tutoe. Hata kama ameweka kwa kona ya shamba, wacha tutoe. Hata kama ameweka kwa kona ya boma, wacha tutoe. Kama wao ndio wameua ng'ombe zenu na mbuzi zenu, wacha tufishue. Fishua. Fishua nyumbani. Fishua hapa. Fishua mahali unaishi. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na sitaki uniambie ni nani, Mungu ataniambia. Sema amen. Kama ni mtu alikuja akijifanya rafiki wa wazazi wako, na hiyo siku amekuja kuweka dawa, tutafishua leo. Sema amen. Kama hata wengine wanajifanyaga waombaji. Hata wengine wanajifanya waombaji. Amekuja kuomba, kumbe ameleta dawa. Amesikia kuna msichana anafanya harusi, amekuja kuleta dawa. Dawa aliyeleta apende asipende, tunakwenda kuvishua yote. Dawa aliyoleta kwenu, tunakwenda kuvishua yote. Dawa aliyowekea mama yako, tunakwenda kuvishua yote. Dawa aliyowekea baba yako, tunakwenda kuvishua yote. Dawa aliyowekea dada yako, tunakwenda kuvishua. Kama unaamini sema fishua. Sema amen. Hatuwezi ishi kuhangaika na wale wengine wanafaulu. Hatuwezi ishi kusumbuka na walio mliosoma na wao wameendelea na wanaishi maisha mema. Natangaza kwa sio dakika hii, yeyote alichukua nyota yako akawa anafaulu, wewe unahangaika, na mpokonya hiyo nyota Yako. Kama ako Marekani, natangaza arudishwe mara moja. Kama ako kazi mzuri, natangaza afutwe sasa. Kama ako na gari, natangaza nyang'anywe sasa. Kama ameoreka, afukuzwe mara moja. Aliyesukua nyota yako, aliyetumia siri ya shetani akasukua nyota yako, nyota ya mafanikio yako, nyota ya maendeleo yako, nyota ya kuinuka kwako, kuanzia dakika hii Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta nivisue yote, yote walioweka kwenu nivisue yote, yote waliweka kwa ndugu yako nivisue yote. Kama unaamini sema visua. Sema amen. Tunataka kuona watu waliofaulu sana. Sema amen. Nimechoka na watu kunipangia laini kuniambia niombee, ameenda. Alikuwa amenipenda hata simu yake ameniwashia. Sema amen. Wewe haukuwa na haja na simu, ulikuwa na haja na mume. Sema amen. Natangaza kuanzia sasa hivi, yeyote aliyoficha siri kwenu, yeyote aliweka siri kwenu ili nyinyi msifanyikiwe, ili nyinyi msiendelee, kuanzia sasa na hata kuendelea, siri aliyoweka kwenu ninavisua. Visua. Visua nyumbani. Visua. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na wapendwa, mkitoka hapa mnakwenda kufaulu sana. Kama wanasiasa tunaona wakifaulu na wengine hawajasoma. Na wewe mtu anakuambia ati bila masomo huwezi pata, nitapata. Man, kwenda. Sema amen kwa sauti. Sema amen kwa sauti. Uko na mikono? Uko na macho? Na umejipaka mafuta? Haki ya Mungu utafaulu. Haki ya Mungu wewe utafaulu. Sababu leo ninatoa siri na visua siri yote, na visua siri yote ya wachawi na waganga. Baada ya hii banda hakuna mchawi wala mganga atakayeroga wewe, na yeyote atakayejaribu natangaza mauti juu yake. Yeyote atakayejaribu natangaza mauti juu yake. Yeyote atakayejaribu kuroga watoto wako natangaza mauti juu yake. Kama unaamini sema yes. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kuona mkifaulu sana. Sema amen. Nataka kuona mafanikio yako. Nataka kuona ushuhuda na kibali Mungu aliyekutendea. Sema amen. Leo ni siku tu, wacheni tuvisue yote. Yeah. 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 Kuna nyumbani, mahali penye unaishi, kuna unafanyia kazi, kuna unaishi, mahali mtoto anasomea, yote pale unapitia, kule kwa nguo zako. Kama mtu alijifanya na kupea nguo, kumbe anakupea kisirani. Nitavishua leo. Sema amen kwa sauti. Sema amen. Nataka tuvishue yote. Sema amen. Kwa maana watu wametuzoea. Kazi yao ni kututakia mabaya. Na sababu walijua kanisa unaenda haivisuliwi mambo kama hayo, wanasema amini tu, amini tu, amini tu. Hiyo ninakataa kwa jina la Yesu. Hii kanisa ni kanisa ya kuvishua yeyote waliotufanyia sisi. Leo hii kanisa ni kanisa ya kuvishua siri waliovishia sisi. Hii ni kanisa ya kuvishua yale walifanyia mama yako. Hii ni kanisa vishua. Sema amen. Ati wanatuambia ati unajua ukijua anti yenu ni mchawi atakulaani. Na ananiroga, wacha nijue. Ndio nikijua akiniwekea chakula sitakula. Kwani? Alafu sema amen. Ndiye mwenzako wacha nijue. Kwani kuna makosa gani kujua? Sema amen. Kuna makosa gani kujua? Unajua ukijua huyo mtu ndiye anakufanyia kitu kibaya, ukiingia Nairobi hautaingia kwake. Hata kama utaingia utajifanya umeshiba na ufanye tumbo namna hii. Sema amen. Utamwambia kachai naona kana rangi mzuri, lakini ni vile nimekula nimeshiba, lakini nitapitia nikikula. Na unajua upitii. Sema amen. Natangaza kuanzia sasa hivi nivisue siri yote, siri yote walioweka kwenu, siri yote imewekwa na ndugu yenu mkubwa, ile siri waliweka, natangaza tuivisue. Visue yote.
Inua mkono wako, sema leo ni siku ya kufishua yale waliotufanyia. Sema leo ni siku ya kufishua yale waliotufanyia. Sema imani kwa sauti. Sema imani kwa sauti. Jina la Bwana libarikiwe. Nani amesema ati wewe huwezi pata Bwana? Nani amesema huyo ni mshawi? Sema amen. Sema nitapata. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza kuanzia sasa na kuendelea. Siri yote iliyofishwa. Siri, siri, sema siri. Sema siri. Sema siri. Na mkinikubalia nitaenda mpaka nyumbani kwenu. Nitaenda mpaka nyumbani, nyumbani. Sema amen. Mtanikubalia? Tukiwa hapa tu, wacha roho nipeleke mpaka nyumbani. Sema amen. Mpaka para umetoka leo, ukija nataka niende hapo. Naenda tu kwa roho tu. Wacha nikafishue yote. Wacha nifishue yote. Hata mali ulipitia nifishue. Nataka nijue huyo jirani ni wa aina gani. Huyo huwa anaangalia vile unakwenda kushota maji. Nataka nijue ni wa aina gani. Huyo ambaye anauliza mzee wako hajafika ana nia gani? Anataka nini? Anauliza wewe, anauliza bwana yako hajafika na sio wake. Sema amen. Anaulizia mtoto wako kule anayesomea, naye ana mtoto anasoma shule kama hiyo, kwani ana nia gani? Ni siri ya shetani. Paulo anasema siri ile iliyofishwa vizazi vyote. Sema amen. Vizazi vyote. Siri ile iliyofishwa vizazi vyote. Paulo anasema tangu zamani na tangu vizazi vyote. Sema amen. Yaani wote waliotangulia. Sema amen. Siri ile iliyofishwa tangu zamani, tangu vizazi vyote. Sema amen. Hata wahubiri waliotangulia hawakuwa na kipawa kama hii. Sema amen. Tangu Paulo anasema tangu vizazi vyote hii siri walifishwa, hawakuijua. Paulo anasema lakini sasa, lakini dakika hii imefichuliwa kwa watakatifu, kwa wana helikopta. Wakitoka hapa leo wanaenda kujua wale marafiki zao na wale maadui zao, wanaenda kujua walio upande wao na walio wasio upande wao, wanaenda kujua wasiowatakia mazuri na nao wanaowatakia mazuri. Siri ile iliyofishwa tangu zamani na tangu vizazi vyote sasa imefichuliwa. Simama kwa Mungu wako tufishue sasa. Weka miguu yako, weka mikono yako juu, sema tufishue yote. Weka mikono yako, sema tufishue yote. Weka mikono yako juu, sema tufishue yote. Kuanzia dakika hii, kila siri, kila siri, siri ya wachawi, siri ya waganga, sema kila siri, sema kila siri, siri ya wachawi, siri ya waganga, sema kila siri, siri ya wachawi ivishuliwe leo, ivishuliwe leo. Kemea, kemea, kemea kila siri yote, kila siri yote waliwekea mama yako siri ili watoto wake wasioleke, ili madugu zake wasipate mazuri. Waliweka siri kwenu ili nyinyi muhangaike, ili nyinyi muteseke, ili nyinyi msifaulu. Kila siri ya wachawi, kila siri ya waganga, kila siri yote, kemea, kemea, kemea siri yote, kemea siri yote, kemea siri yote. Kuna siri nyinyi mumewekewa, mumewekewa siri kule nyumbani, mumewekewa siri nyumbani, mumewekewa siri nyumbani, mumewekewa siri nyumbani, siri ya kwamba msioleke, hamutaoleka, hamutafanyikiwa, hamutaendelea, hamutanawiri, hamutanunua gari, hamutaoleka, hamutafanya harusi, hamutaendelea. Kila siri ya waganga, kila siri ya wachawi, kila siri ya wachawi, kila siri ya wachawi, kila siri, kila siri, kila siri, kila siri, kila siri, kila siri, kila siri yote ya wachawi, kila siri, funja, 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 funja.
Siri, siri yote waliofisha, kila siri ya wachawi, siri ya waganga, siri ya wachawi, kila aina ya siri, kila aina ya siri, kila aina ya siri, kila aina ya siri, kila aina ya siri,
Na utabaki kuwa ni
kila aina ya siri, kila aina ya siri, siri mbaya iliyowekwa kwenu, siri iliyowekewa mandugu zako, iliyowekewa madada zako,
Hosana. Wewe ni wewe.
Kila aina ya siri, siri yote mbaya, siri ya wachawi, siri ya waganga, siri ya wachawi, siri ya waganga, kila aina ya siri, kila aina ya siri, kila aina ya siri, siri yote mbaya, siri yote mbaya ya wachawi, siri ya wachawi, siri ya waganga, kila aina ya siri, kila aina ya siri, siri yote mbaya, siri yote mbaya waliwekea mama yako, waliwekea baba yako, waliwekea mama yako, waliwekea dada yako, waliwekea ndugu yako, waliweka siri, waliweka siri kwenu. Nyinyi msioreke, msikae kwa amani, msikae kwa amani, msikae kwa amani. Kila aina ya siri, kila aina ya siri, kila aina ya siri, siri ya wachawi, siri ya waganga, kila aina ya siri, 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 Sema kila aina ya siri, siri ya wachawi, siri ya waganga. Sema kila aina, kila aina ya siri, siri ya wachawi, siri ya waganga. Sema siri, sema siri waliotuwekea, siri walioweka boma yetu, walioweka kwa shamba yetu, walioweka kwa maisha yangu. Siri mbaya, siri ya wachawi, siri ya waganga, siri ya maadui, kila aina ya siri, siri ya wachawi, siri ya waganga, hiyo siri, hiyo siri, hiyo siri ninaifunja, ninaifunja. Funja, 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 funja hiyo siri, siri walioweka, waliowekea mama yako, waliowekea dada yako, waliowekea ndugu yako. Siri, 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 funja, funja hiyo siri, funja, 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 funja hiyo siri,
Ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
funja hiyo siri, siri ya wachawi, siri hiyo, funja hiyo, funja hiyo, funja hiyo, funja hiyo, funja hiyo,
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana,
funja siri, funja, funja,
Ni wewe Bwana, ni wewe,
Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
wewe Bwana,
funja hiyo, funja hiyo, funja hiyo siri ya nyumbani, funja ya wachawi, funja ya waganga, funja, funja, funja.
ni wewe Bwana, wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sema siri yote waliotuwekea, waliotufishia, siri mbaya, siri ya wachawi, siri ya waganga, kila aina ya siri, siri ya kisirani, siri ya magonjwa, siri ya kudharauliwa, siri ya kuhangaika, siri yote waliotuwekea. Sema kila aina, kila aina ya siri, kila aina, kila aina ya siri, siri mbaya, siri mbaya, hiyo siri naifunja, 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 naifunja. Funja, funja, funja hiyo siri, funja yote, funja yote, funja yote, funja yote, funja yote, funja yote,
Sisi wana wako,
funja yote, funja yote.
Angalia Bwana,
hata vijana wamenyenyekea, angalia Bwana,
angalia Bwana,
oh, angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana,
angalia Bwana, hata wajane wako mbele zako, angalia Bwana,
angalia Bwana, angalia Bwana.
hata wazee wamenyenyekea, angalia Bwana.
Weka mkono wako juu. Kuna watu wanasumbuliwa na siri sana. Kuna mama walimwekea siri mbaya. Kuna watu wanasumbuliwa na hii siri. Huwezi kuoleka, huwezi kukaa na amani, huwezi chochote umejaribu imekataa. Hii siri inakutesa sana. Kuna watu wanasumbuliwa na siri. Hii siri inakutetea shida sana. Kuna nyumbani wamewekea siri, wameweka siri mbaya, huwezi fanyikiwa, huwezi kuendelea. Wameweka siri, siri mbaya sana, siri ya wachawi na waganga. Wameweka siri.
Inua mikono yako juu, sema Baba Mungu, ninaomba kila aina ya siri, kila aina ya siri waliotuwekea, kila aina, sema kila aina ya siri, siri baya, siri ya wachawi, siri ya maadui, kila aina ya siri, Bwana niondolee, nitenganishe na hii siri. Hii siri inanisumbua, inaniumiza, inaumiza roho yangu, inaumiza maisha yangu. Kila aina ya siri, siri ya ugonjwa, siri mbaya, siri mbaya, siri mbaya, siri mbaya, siri mbaya, Bwana niondolee. Weka mkono wako juu. Kuna mtu Mungu atasaidia, ingawaje waliwawekea siri mbaya. Kuna mtu Mungu atasaidia. Umeteseka, umesumbuka, watu wamekucheka, watu wamekudharau, wamekuongelea vibaya kwa sababu ya siri. Wanaona biashara imeanguka, wanaanza kicheko. Wanaona umekataliwa, wanaanza kucheka. Kumbe ni siri na kuumiza. Kuna mtu anaumizwa na siri. Kuna mtu anaumizwa na siri. Kuna mtu anaumizwa na siri. Siri mbaya sana. Sema Baba Mungu, niondolee hii siri inayotesa maisha yangu. Hii siri, hii siri inayotesa maisha yangu. Bwana niondolee. Bwana niondolee. Bwana niondolee. Weka mkono wako juu. Nataka kuomba hata kwa sababu ya ndugu zako walioko nyumbani, dada zako wale wote wako nyumbani, wale wanateseka, wale wanasumbuliwa na siri ya wachawi, wale wote wanasumbuka. Ni dada yako, ni ndugu yako, ni mama yako, ni baba yako, ni dada yako, mnasikia anateseka tu na hamuna njia ya kumsaidia. Kuna siri inayofanya ateseke, lakini Mungu anakwenda kumsaidia. Kuna yuko Mungu anaenda kumsaidia. Leo naenda kuvishua siri, siri yote mbaya. Kisha piga magoti mahali uko, piga magoti mahali uko, sema na Bwana sasa hivi. Piga magoti mahali uko, anza kutangaza, anza kutangaza kuwekwa huru, kuwekwa huru. Anza kutangaza, anza kutangaza kuwekwa huru. Anza kutangaza kuwekwa huru. Anza kutangaza kuwekwa huru. Anza kutangaza kuwekwa huru. Kuna mtu Mungu atasaidia. Mfalme ulisema kwamba yule nimebariki duniani hata mbinguni nimebariki. Nimebariki wapendwa hawa na kubariki maisha yao. Nakemea nguvu zote za kimapepo na kimajini. Natangaza mafanikio mengi katika maisha ya kila mmoja aliyehudhuria ibada hii. Simama kwa mguu wako na uinue mkono wako na useme amen. Sema kila siri ya wachawi na waganga. Sema kila siri ifichuliwe siku ya leo. Sema kila siri ya wachawi na waganga ifichuliwe siku ya leo katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu na useme amen. Weka mkono wako juu na useme amen.